Karibisha dada Magdalene anene nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Haleluya. Ndio. Ndio. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kweli mko super super. Hata si ujiambie tu amen. Unajua unaweza ambia mtu uko smart anakuambia hii ni ya Gikomba. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutupa mchana mwingine, ya kwamba hakika Mungu amekuwa pamoja nasi. Amina. Tumemuona, tunaendelea kulishwa tangu asubuhi. Nimebarikiwa kupitia kwa wazungumzaji wote, pasta wetu na pasta wengine wetu wawili, na pia Britam. Mimi niko na Bairo. Najua nikitoka hapa nitaambia watu nienda Mombasa nikakutana na Britam. Sasa hii mambo yote ikiwa pamoja, glory to God. Nashukuru Mungu sana kwa sababu jana tulikuwa tumechoka, leo tuko na nguvu. Amen. Kule kwetu tunasema kaende kaende, kabati kabati. Kwa hivyo hii nguvu ya Mungu iende ifanye nini? Iende kabati kabati. Tunashukuru Mungu kwa uaminifu wake katika maisha yetu. Mimi nimetoka all the way kutoka North East Kenya Field na walinituma salamu. President alinipigia. Mimi wewe ukinitaka nihubiri kwako si rahisi. Uliza Pastor Odindi na ni mkubwa, ya kwamba lazima nikuje kwako na barua inaitwa leta ya nini? Service call. Kwa hivyo Pastor Odindi amekuwa akiongea na Pastor Mutugi. Ni their friends. Sitaki kusema ni girlfriend na boyfriend. Mnaweza chukua vingine, but they are really good, they are buddies. Maana hata Pastor Ondindi alikuja kwetu Harambee na akatutolea 100,000. Hallelujah. Kwa hivyo Pastor, asante. Asante. It is through that friendship I am here to repay. Kwa hivyo amepewa msichana yule mdogo kabisa, Nekef, ndiye akuje akuwe mrefu. Hallelujah. Asante sana Pastor, we are grateful ya kwamba Mungu ametulete pamoja. Pia ningesema Mama Mbaka Aska, simama usalimiane. Ako ama ametoroka. That lady we have emulated her, ametukuza tukiwa wadogo na tunashukuru Mungu. Naona ako mahali kwingine. Wapenzi wa Bwana, mimi nashukuru Mungu ya kwamba kando na kutokea North East Kenya Field, mimi nilitolewa Mokorino. Mnajua Mokorino? Mimi ni mtu alikuwanga Mokorino, anapiga kale kadramu hata kamwili unaona inakaanga hivyo. Inakaribiana na hiyo. Lakini Mungu aliniokoa. Haleluya. Na ukiona Mungu amenituma hapa kwako, ujue ya kwamba kuna ujumbe all the way North East, tena Mokorino. Mnajuanga Mokorino? Mimi nilikuwa navaa nguo kanzu ndefu ya utakatifu, white. Kwa hivyo kama ni kutakasika, mimi ni mtakatifu. Tena ni nguo ilikuwa ina misalaba, misalaba 12. Mimi nimebeba misalaba 10 na ngapi? Nguo yetu ilikuwa inachorwa misalaba 12. Kwa hivyo mimi nimebeba misalaba. Wewe kaa hapo tu. Haya, unaponiangalia masikio, wale wamekuja karibu na mimi, nimetobolewa. Mimi sijawahi toboa masikio, lakini baba yangu alikuwa mkubwa wa Korino, alikuwa na kiremba kirefu. Kwa hivyo sasa akasema watoto wake wote wawekwe alama ya mbingu. Kwa hivyo mimi nimetobolewa masikio, nina alama ya wapi? Usichezange na mimi. Ukiona ninapita wewe wachana na mimi. Mimi si wa hapa, ninatokea wapi? Nina alama, na alama. Sasa baba yangu naye alikuwa Mkorino, nimewambia kiremba, na alikuwa anatembea na mti. Jina lake akabadilisha, alikuwa anaitwa Musa. Mimi ni mtoto wa nani?
Baki. Haleluya. Kama mtu wa dunia ambaye ni mokorino anafanya juu chini kuhakikisha katika uongo wote ya kwamba mtoto anakaa kimbingu, je, wewe na mimi inatufaidi namna gani? Inahitaji tujiweke karibu na nani? Na Yesu zaidi ya jana. Simameni tupate ombi, kisha tusikie neno la Mungu. Baba mtakatifu na Mungu wetu, naomba ya kwamba uwepo wako uwe pamoja nasi. Mimi sina sauti ya kunena, Baba nena ndani yangu. Naomba ya kwamba Mungu wetu wa uzima ulete neno ambalo litakalo tuinua juu na zaidi kuinua mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wa mbinguni. Tulinde Baba, ututende mema katika Yesu Mwokozi tumeomba. Asante sana ya kwamba tumekwisha kusomewa fungu kuu ambalo limenena katika mioyo yetu. Na kama tumesomewa hilo fungu kuu, ningependa uchukue Biblia yako sasa, tembea nami katika kitabu cha Luka 8. Luka 8 tukiwa tumejikita katika fungu letu kuu la Wakolosai 3:12. Nani atatusomea kwa lugha ya Kiswahili? Biblia inasema nini? Luka 8 anza kusoma 1 2 3.
Ikawa baada ya hayo
Kawa baada ya hayo,
alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kulitangaza habari njema,
ndiyo soma, akihubiri. Soma vizuri, akihubiri. Soma vizuri, soma Biblia vizuri, akihubiri,
akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
ndiyo. Aha,
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa
thenashara, soma, ndiyo. Aha, ndiyo.
wakaponywa,
Nao ni
nao ni Mariamu aitwaye Magdalene
Miriamu,
ndiyo.
aliyetokwa na pepo saba,
Ndiyo.
Yohana mkewe.
Na Yohana mkewe Kuza, soma.
na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susan na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Ndiyo. Ndiyo. Na Susan. Aha. Ndiyo. Asante.
Amen.
Wapenzi wa Bwana, neno la Mungu limekwisha kutangulia. Linanena mambo makubwa ambayo yanaturudisha katika Wakolosai 3, ya kwamba vile ambavyo dhimu yetu inasema kuwa katika ama ndani ya viatu vya wenzako. Tunasoma habari ya wanawake watatu ambao Kristo angependa leo tupate kujifundisha kutokana na wanawake ambao ni watatu. Wapenzi wa Bwana, Biblia inaanza na kusema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa anafanya kazi katika dunia hii. Hebu nikukumbushe, naposoma kitabu kinaitwa All Women in the Bible, kinasema wanawake katika Biblia wamenakiliwa kwa kazi ambazo walikuwa wanafanya. Kuna wanawake ambao wameandikwa kwa majina yao, kama Mariamu ameandikwa kwa jina lake. Katika Biblia pia kuna wanawake ambao wameandikwa kutokana na mahali ambapo walikuwa, kama Mary Magdalena alitoka wapi? Magdala.
Magdala.
Kuna wanawake wengi pia katika Biblia wanaandikwa kulingana na majina ya waume wao, kama nani? Mkumbuke mke wa nani?
Lord.
Kumbe mnajua hii maneno. Katika Biblia pia kuna wanawake ambao wameandikwa kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ambao walikuwa wanafanya. Sasa leo hii tunanakiliwa juu ya wanawake watatu ambao kuna mambo walioyafanya, na ndio sababu tunayasoma leo, na ninaomba ya kwamba mafundisho haya, fungua moyo wako na mimi nifungue, Roho Mtakatifu aingie. Kile ambacho Roho atanena, nisiseme ni fulani anaambiwa, nisiseme I wish angekuja, niseme kweli Mungu leo umenena na moyo wangu.
Amen.
Wapenzi wa Bwana, Yesu alipokuwa katika dunia hii alikuwa akitembea tembea, akihubiri habari njema.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa na wale thenashara. Thenashara ni akina nani? Wanaume 12.
Disciples.
Yesu alikuwa anatembea pamoja nao katika kuhubiri Injili. Na ili yeye alikuwa Kristo, lakini alikuwa akihubiri habari njema, na yeye mwenyewe alikuwa ile habari njema, lakini akashikana na wanadamu ili wapate kulihubiri habari njema.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaendelea na kusema ya kwamba na basi hata akiwa anahubiri kulikuwa na wanawake wengine kadha kwa kadha ambao walishikana na Yesu Kristo, wakaingia nyumba kwa nyumba, wakaingia mji kwa mji, wakaingia boma kwa boma, wakihubiri habari nini?
Yes.
Habari njema ya ufalme wa mbinguni. Being in another shoe. Wapenzi wa Bwana, Biblia inasema vizuri sana, na hawa wanawake Biblia inawaleta vizuri. Naomba msomaji usome, na hawa wanawake ni akina nani? Soma vizuri.
Wapi?
Nani yule
Soma.
Jenolik nakupatia sasa usome. Twende kazi.
Wapi? Wapi?
Luka 8
Fungu la kwanza inasema,
fungu la pili.
aha, wacha nianzie la kwanza ndio tuendelee vizuri.
Anza kusoma.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale tenashara waliokuwa pamoja naye.
Ndiyo. Ndiyo. Habari njema. Endelea.
Aya, fungu la pili.
Nimeelezea hiyo.
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa, nao ni Mariamu aitwaye
Ndiyo. Haha. Ehe. Ndiyo. Sikiliza, Biblia inasema, wewe ni mhubiri, twende kazi. Biblia inasema ya kwamba na wanawake kadha na wakadha, wengine walikuwa na magonjwa, walikuwa na mapepo, lakini walitembea na nani?
wakaponywa na Yesu.
Na Yesu. Kwa hivyo tutazidi kuona ya kwamba Kristo anahitaji wewe na mimi, vile tulivyo wenye dhambi, hatutakase na afanye kazi pamoja nasi.
Amen. Amina.
Endelea kusoma.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene.
Nao ni Mariamu aitawe nani? Mariamu Magdalena. Wapenzi wa Bwana, mama huyu ambaye ni Mariamu Magdalena, tunajua habari yake, tumesoma habari yake hata katika nyumba ya Simeoni, wakati anaenda uninvited. Kweli si kweli? Anakaa pale, anaanza huduma ambayo ajali, hataki kujua kile kinachoendelea.
Miguuni.
People already set in a dinner, but appears a woman who is looking for Jesus.
Jesus, amen. Taki.
Huyu Mary Magdalena alifanya kitu ambacho mniambie kama umeifanya. Unajua mnapenda wanaume, unasema I love you so much. Hebu niambie, ni mama mgani alichukua nywele yake akatawadha bwana yake miguu, amwambie ninakupenda baby?
Hey, hey,
Shetani ashindwe.
hey, hey, hey. Amehama na
Haleluya. Kuna mmoja anapanga kufanya hivyo.
hey.
Yaani Mary Magdalena alifanya kile ambacho tunadhamini sana, kuona ndicho cha maana, lakini Mary Magdalena akachukua nywele zake, what we make, ambayo saa hii mvua inyeshe hapa hatutafunika ingine, nywele, nywele very valuable.
Hiyo nywele.
Akachukua hiyo nywele yake very valuable, akaweka kwa miguu ya Yesu. Walikuwa wanatembea na sandals kuonyesha nini? Ya kwamba Mary Magdalena alinyenyekea akatoa vyote ili amtumikie Yesu.
Yes, amina.
Wapenzi wa Bwana, akachukua nywele yake akapanguza.
Yes.
Na ndio unaposoma Marko 4:19 inasema, na Maria Magdalena mahali popote ambapo injili itahubiriwa atakumbukwa kwa yale aliyoyafanya.
Wa. Amina.
Wewe na mimi tutakumbukwa kwa nini?
Domo domo.
Tutakumbukwa kwa nini?
Kwa domo domo.
Tutakumbukwa kwa nini? Maria Magdalena, nasemekana injili popote itahubiriwa, iwe ni Marekani, iwe ni hapa sijui ni wapi Kilifi, iwe ni Meru, iwe ni Ukambani, iwe ni Embu, atakumbukwa kwa mema aliyoyatenda.
Yes. Aliyotenda. Amina.
Mary Magdalena alitenda mema gani? Kumbuka Yesu alikuwa karibu kusulubiwa.
Kwa sababu yeye aliashiria kifo cha Yesu. Pale ambapo huduma ya Yesu ikikufikia inavunja moyo, unamkubali Yesu.
Amen.
Mary Magdalena anatajwa alikuwa na pepo. Pepo ngapi? 7. Sitaki kuingia kwa mapepo maana tumesomeshwa. Juzi nimesoma habari ya pepo inaitwa mahurani. Pepo ya mahurani ni pepo ambayo ni wa hasira, ni wa masengenyo, ni wa kuchelewa, ni wa kuteta. Huyo anaitwa pepo wa mahurani.
Maulani ya kuchelewa.
Ukiona mnapigana pigana, mahurani. Unachelewa chelewa, pepo amekukalia, anaitwa.
Maulani ndio hiyo. Ndio. Ndio.
Ukitaka nitakupea hiyo note. Kuna mapepo aina 5. Moja anaitwa kashi kashi.
Kashi kashi.
Unaambianga watu mimi ni kashi kashi kashi. Pepo watano. Wa mwisho anaitangwa mahurani. Ukiona saa yote ni kuchelewa mkutano, na hawezi mshinda isipokuwa kwa kuomba na kufunga.
Amina.
Mwambie shetani niondoke. Ukiona utoi zaka na sadaka, una pepo wa usiseme mahurani. Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Ukiona hapa unavuruga mkutano, una pepo mgani?
Maulani.
Tushajua kitambo sisi tumeingia.
Amen.
Tumeingia kwa maombi. We cancel that.
Yes.
Maria Magdalena anatajwa katika Biblia akiwa mwanamke ambaye alikutana na Yesu akamtoa hizi pepo. Akakutana na Yesu akiwa na uwawa, hana tumaini, Yesu akamponya. Maria Magdalena akauliza, kama huyu Yesu ananipenda, akawa kila wakati anamfuata, akiuliza ni wapi nitampata, nimtende mema.
Amina. Amina.
Wapenzi wa Bwana, akamfuata. Wewe unamfuata Kristo kwa nini? Kuna watu wa rika yenu mlizaliwa walikufa. Wengine wa mama hawana meno, wengine hawana watoto, wako na watoto. Tunahitaji kumfuata Kristo, kumshukuru kwa mema ambayo ametutendea.
Amina.
Wapenzi wa Bwana, kuwa hai, usichukulie ni mchezo. It has taken the hand of God.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu ametutenda mambo makubwa.
Amina.
Lest do we forget ya kwamba Mungu ametutendea.
Yes. Ametenda.
Angalia zamani tulikuwa, mimi nilisoma mtu ana viatu, viatu, viatu. Hii sikuwa nayo, nilikuwa na kanyanga mchanga. Leo niko na viatu vingi. Sikuanga na nguo ilikuwa na viraka. Mimi nimesoma na viraka. Yaani nikiwaambia hivyo muanze kushika helio. Wewe pia labda ulisoma namna hiyo. Leo unafungua wardrobe, unatoa nguo.
Yes.
Unatoa nguo. Wakati tulikuwa tunalala nyumba ilikuwa inanyesha. Nyumba inanyesha. Leo umejenga gorofa. My friend, lest we forget the goodness of the Lord.
Yes.
We need to follow our God in happiness because he has done it for us.
Yes. God in Jesus' name.
Maria Magdalena, ya kwamba mwanamke ambaye alitamani, hataki procedures na protocol na what na what. She says what I need is Jesus Christ in my life.
Yeah, yes. Jesus did.
Endelea kusoma mama, endelea soma.
That Jesus did.
Soma. Na nani mwingine?
Aya, fungu la tatu.
Ndio.
Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode,
Ndio. Na mkewe, yani kuna wamama wamenakiliwa. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na wanawake wengi kadha kwa kadha, lakini watatu wameorodheshwa.
wengi wa kadha hawakatajwa.
Kwa sababu gani? Mary Magdalena anasimamia wanawake ambao ni wenye dhambi wanaomfuata Yesu, maana amewasamehe na kuwapenda.
Ndiye Yesu. Sawa, amina.
Haleluya. Nilisikia pastor akisema hapa, nikabatizwa mara ya pili, nikaona huyu ni Maria Magdalena anafuata Yesu kwa maana ashamuelewa Yesu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Amemsamehe na akampenda tena.
Amen.
Na Biblia inasema na Susana mkewe nani?
Kuza.
Kuza. Ukiangalia hadithi in that all women in the Bible, naelezewa mkewe Kuza alikuwa mwanamke mrembo sana, alikuwa mwanamke wa hapa.
Donglo.
Mnaona eh?
Donglo.
Alikuwa mwanamke wa pesa, yule anakaa ofisini.
Pesa
Mume wake alikuwa wakili, alikuwa anakaa ndani ya ikulu ya Herode, ya kwamba alikuwa anafanya kazi.
wa Herode. Amen.
Mama ambaye bwanake alikuwa anapewa allowances, alikuwa na pesa, alikuwa na hapa, Alikuwa na hapa. Sasa huyu mama anaelewa ya kwamba kazi ya Bwana yangu na mimi haiwezi kafaulu bila kuwa na nani?
Na Yesu.
Na Kristo ndani ya maisha yetu.
Amina.
Anatoa pesa zake zinafanya kazi pamoja naye. Maana Biblia inasema walizunguka, wakizunguka. Yesu hakuwa na mshahara, alikuwa anatoa wapi? Kwa mama ambaye ni Susana, kewe nani? Kuza. Wanatembea wamama walio na pesa, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamama wanaweza jilipia hapa elfu mingi, ndio Kristo anataka afanye na wao kazi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu ile inaitangwa AKA. Mnajua AKA? Naitangwa Mama Millionaire.
Ero. Yote.
Bwana Yesu asifiwe. Na usiniite na mchezo, maana unijui.
Pole pole.
Nika mtu tu mumeona hapa kanatembea. Mimi ni mama.
Mea. Kekendo timana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
The Lord is good. Nilisema niitwe hivyo ndio nisikue masikini. Unajua nisikuwe masikini. Unajua ulimi una nini? Ulimi una ujiombee mema, jitakie mema.
Daughter of the king.
Asubuhi ukiamka, ukisoma Steps to Christ, the last page inasema, mama, au ukikaa ukilia, unaonyesha Mungu ya kwamba haumuelewi wala humjui.
Mungu ana uwezo.
Ukienda, don't mama, you are the light of the world. If you mama, you show people that there is no God who live.
Amen. God, yes. Amen.
Sio kukanga ukisema Kasongo, Kasongo, Kasongo.
Yeah.
Na unajua ni one term, two term, three term, no term, ni Kasongo.
Wacha hiyo.
Sayo, wacha hiyo maneno, my friends.
Wacha mane.
Dada White anasema in that episode ya hiyo Steps to Christ, anasema siku moja aliota, dada akampigia simu, akamwambia dada yangu nisaidie, na alipomsaidia akawa na ndoto.
You are a millionaire.
Wako na yule dada yake wanatembea katika shamba la maua mazuri yaliyokuwa yanametameta, lakini dada White akaona yule walikuwa naye ana concentrate na miiba, ana concentrate na zile vitu mbaya. Sasa akaonyeshwa, akamwambia dada yangu, katika shamba hili unaona tu miiba pekee na wadudu, hauwezi ukaona kitu kizuri katika maisha.
Na mawe. Wachana na hiyo. Yeah. Huoni rose flower?
Akamwambia you can see even the flowers.
Even rose flowers. Amen.
And fill your pages of life.
Yes. Amen.
Can't you have even one thing that the Lord has done for you?
Yes, yes.
Hakuna kitu kizuri Mungu amekutendea. Anasema ya kwamba wakati utagundua kile kitu Mungu amekutendea, watu wanapoimba shinda, unasema kama Wanaisraeli wakiwa Gosheni, mapigo manne haikuwapiga, walipigwa na matatu, kwa maana Mungu aliwazuilia.
Tendea. Amina.
Katika ekonomi ya Kasongo, wachana nayo, kaa Gosheni.
Nayo. Ya mbinguni itaisha.
Ukimtambua Mungu atakuzuilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God has power. Change your systems ya kumjua nani? Mungu. Change your system. Say mimi ni mama milio. Na utembee, uanze kutembea kama mama milionea. Sikukuja na handbag lakini nitakuja nayo siku nyingine. Nimepata hii. Ndio, wakati ninaenda unajua kuna watu wanakaanga kutembea na handbag uko na mapesa. Natembea. Ukiona mtu anatembea hivyo, ujue ile pesa ako nayo, huyo si mama milionea. Mama milionea, they walk in the academic ground.
Style.
Wanajua ya kwamba my system is God. And you walk well by hata ukiangalia mimi nikienda nimejizoesha kutembea kama tajiri. You know. Wacha kutembea kama unaombaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uotaotange na utajiri ukiwa karibu na vile matajiri. Kwanza mimi nikisikia mke wa Ruto ameenda nje na ngojeanga akishuka kwa ndege. Anashuka naona. Na siku moja nikakaanga nikiotaota tu ndege, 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 ndege. Na unajua nasikia Wajaluo wanasema I landed. Nashindwa
I've just landed.
Mungu, mimi siwezi land. Mimi Mungu Na sasa hata nitarai. Wewe unacheza na Mungu wangu.
Eh.
Siku moja nikaitwa kuhubiri, mama milio.
Ne.
Nikaambiwa, mama, leo ukuji na gari.
Ah ah.
Tunakulipia landi.
Amen.
Sikulala. Hiyo siku sikulala, nilala viatu kwa miguu. Naona ndege imeniacha, naona imeenda, naona imeenda. Sasa wakati nilifika nikaingia, nilijiuliza hii ndio kulandi eh? Nikasikia imelandi.
Ndiyo.
Nikasema haleluya Yesu.
Eh.
Mama milio.
Ne.
Si kwani milionea si wanaendanga na ndege?
Amen.
Alafu unanichezea nini?
Eh.
Sitawaambia nilienda wapi, lakini nilikuta kibandiko kimeandikwa Pastor Magdalene, our guest speaker.
Eh. Eh.
Naona watu nikishuka wana wasiwasi. Yaani nimewaweka wasiwasi. Yaani unawekanga mama milionea anaweka watu wasiwasi. Yaani hawana where is our guest? Where is our Magdalene? Where are you?
Wanashindwa.
Nikifika hivi mifuko inachukuliwa. Naanza kutembea my friend.
Haraka.
Saa hiyo nainuanga kifua hivi.
Taxi.
Nikaanza kwenda, nikashikwa mkono, nikaingizwa ndani ya hoteli mara moja, piga simu zinapigwa, nikaingia hiyo hoteli. Nilikaa, nilikuwa na PA. Sasa mmenipea skambaka akiwa PA wangu. Ananiuliza uliza hapa ate tumaji. Mungenipea kasichana kandogo, ananiuliza unataka nini? Yaani Friday ikifika hivi nikapelekwa saluni. My friends, usicheze na Mungu.
Hey.
I'm bringing you to serve God wholeheartedly and see who God is.
Hey. Hata. Yes.
Na uachange kuongea negatives, ongea positives and see the power.
Negative ishindwe.
Ndio hao wanawake walipoona vile Mungu Yesu anafanya, waliamua I have nothing without Jesus in my life.
Liwatendea. Kutembea. Walk. Amen.
Wakaamua kumfuata na wakamfuata vizuri.
Amina. Eh.
Haleluya!
Eh.
Sasa wanawake hawa ambao walimfuata, huyu ni mama anasimamia wamama walio na pesa. My friend, hiyo pesa si yako, umepewa utumie na ufanye kazi ya Mungu wakati wote, ukiwa hapa, ukiwa wapi, usisahau ya kwamba pesa si yako, ni Mungu amekupatia.
Yes.
Endelea kusoma huyo mwanamke mwingine, huyo mwanamke mwingine ndiyo soma.
Haya. Tunaendelea. Haya, fungu la tatu, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi.
Aha. Asante. Na Susana, Susana unaposoma kwa hicho kitabu nimewaambia, anasimamia Susana peke yake inasema gazelle, a very beautiful lady.
Eh. Eh.
We are fearfully and wonderfully.
Susana kuja mbele.
Si ujiangalie hata wewe, si ujiangalie. Are you beautiful? Sasa wewe ndio Yesu anataka. Watu wengi wanafikiri Yesu anafanya kazi na wamama ambao ni ugly.
Ah ah. Ah
Akicheka ni kama analia, huku kuko huku ni kama anaenda anarudi.
ah. Eh.
God works with beautiful ladies like you and me.
Amen. Amen.
Akafanya kazi na nani? Na Susana.
Susanna, beautiful.
Biblia inasema ya kwamba Susana alikuwa ni mama mwanabiashara, alikuwa anatengeneza nguo za kitani na akiwa anazitengeneza nguo za kitani, mama huyu alitumia pesa zile alipata kwa biashara kufuata Yesu na kufanya kazi pamoja naye.
Yes. Ero. Amina.
Wapenzi wa Bwana, hata ukisikia kule nje unaitwa mama mkate, mama ndizi, mama mboga, mama uji, kubali hiyo, maana Kristo atakutumia ukiwa hivi.
Mama mboga. Nafanyia Yesu. Amina.
Majina haijalishi, uji haijalishi, bora Kristo ndiye namba 1.
Inajali. Amina.
Majina tumeitwa mengi, mama metungi, mama uji, mama makaa, mama nini. Hivyo ndivyo Susana, hilo jina ndilo jina la Susana. Susana anasimamia wanawake ambao wanaofanya biashara, but even when they are doing their business, they know ya kwamba they need to serve the Lord.
Amen.
Lakini sisi hatuko huko, tumejikalia na maisha yetu, tumekaa vile tulivyo.
Mm. Mm.
We are not in the systems ambao tunahitajika kuwa. Siku moja nilipewa hadithi, sikuenda US. Nyinyi mmeenda, lakini wacha niwapee hii hadithi. Mama mmoja alikuja akatuambia vile alikuwa na stress nyingi sana akiwa Marekani.
Alikuwa na stress mpaka siku moja aka overwork for a whole week. Unajua ni 24/7 sometimes. Sasa akafanya kazi akawa na msongo mwingi sana. Stress ni yeye alituambia hadithi yake. Sasa akiwa na hiyo msongo stress, akiwa ofisini anafanya kazi, akatafuta funguo za gari akakosa, akapigia askari wa huko simu, akamuuliza, "Where are you? I cannot trace my keys." Akiwa anapiga mguu hivi na mkono, akaguza funguo, akasema finally, akatoka ofisi. Akauliza, "Where is my car? I parked it here." Unajua ukiwa na stress huonangi. I parked it where?
Eh.
Here.
Yeah.
Where is my car? Anarusha mkono. Akirusha hivi akaifeel. Akasema, "Oh, my car is here." Akagurumisha, akafungua gari lake, akaingia ndani, akaketi.
Ndani.
Akatafuta steering, hakuna, imeshaenda.
Eh.
Akatafuta clutch, hakuna, akatafuta, hakuna. Sasa akasema askari sasa anapiga simu sasa vizuri. "I know you people now you are not good. You must come here and bring me my steering.
Yeah.
Imeng'olewa na imeenda."
Imeng'olewa.
Askari wakaja mbio.
Ndio.
It was not, it was a matter of death and birth.
Eh.
Wakaja mbio, wakakuja ili waitike mama huyu. Mama huyu akaona ana shida. Walipomkuja wakaangalia huyu mama, wakamhurumia, wakamwambia, "Mama, the problem is not with the car. The problem is you.
Ni wewe. You.
When you sit at the rear back, hapo kuna steering inakaa nyuma ya gari."
Eh, yeah. Kwani
Hapo alienda akakaa nyuma kuliko akae mbele. Hapo kuna steering ya gari.
eh.
Hapo kuna kuwa na mahali ya kuignite gari.
Eh.
Hapo kuna hata breki za ukanyanga.
Hapo.
Hakuna. Akakaa mahali ambapo hapafai. My friends, in our spiritual life, Yesu anatuita, ametubariki, lakini katika maisha yetu tulipomkubali Kristo, tukaingia kanisani, tukastarehe, we forgot what we said with our God, that I will serve you Lord, even with my strength, hata na pesa zangu, hata na wakati wangu.
Eh. Yes.
Tukakaa at the rear back.
Yeah, back. Oh yeah.
Ndio sababu ujue tumekaa at the rear back.
Hatuoni steering.
Angalia, nina wanawake hapa kanisani, wewe na mimi tulikuwa wazuri, tulikuwa tunapendeka, tunaingia kanisa mapema, tunafurahi, lakini sasa hii ni miiba nimeona ikiwa midogo, lakini nikasema wacha ikuwe hivyo, ya kwamba sasa shetani kwa sababu ya kujisahau na kukaa rear back, shetani akatuletea miiba katika maisha yetu. Saa yote ni kukaa tunadungana ding ding ding, tangolo tu te.
Ding dong. Dong.
Yaani ukiona mama amesimama na bwana yako unasema hata wako na mapenzi.
Ten. Ding. Yeah.
Tao.
Eh.
Yaani ukiangalia unaona, ukikuta kijana amesimama na mwingine, wanajuana, wasipojuana watawana lini?
Hiyo ni mimba.
Unasema yule msichana wa fulani ako na mimba. Tao.
Dong.
Ukienda nyumbani mzee nisaidie maji. Tao.
Dong.
Yaani mzee hakuna ngenge. Yaani tongoro. Saa yote ni kundunga watu, kundunga watu, kundunga watu, mushenete.
Dong dong. Dong.
Yani my friends, we were Christians, but we are sitting at the rear back.
Ne. Toka hizo. Ba.
Tena tukaingia katika mambo ya ibilisi, masengenyo, nini nini.
Genyo fitina.
Nilikuwa nachunguza mambo ya masengenyo. Nikaona hivi ya kwamba unaposengenya mtu, si umeketi kwa meza, unasemanga hiyo shinda ya huyo ikukujie, nikujie, nikujie, nikujie.
Eh. Ai. Ah.
I'll show you if you want, nikujie. My friends, tuachane na mishene na mambo mengine, kwa maana haya ndio yanaharibu kanisa la nani?
Takurudia.
Ndio inatuharibu sisi, ndio inaniharibu mimi, hati siwezi nikakomaa tena.
Letu.
Wapi wale wananisaidia? Nisaidie, unajua nisaidie hii, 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 hii. Huyu ni mama mwingine, mwanamke, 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 wewe na mimi. Si unaona na kitu kizuri hapa?
Eh.
Hawa ni wanawake wale wanaringa.
Ero.
Anakunjanja with the color.
Eh.
Ukiwa black anakujanja. Mimi siwezi kaa na black.
Eh.
Hata hawezi kukaribia mama milionea ajue. Huyu mama milionea kwa anasema achana nako kama huyu. Kumbe tulifikiri tunaletewa mama mrefu.
Bure.
Ni kadogo.
Nikafupi.
Mimi sitaki.
Kembamba.
Ako kadogo tu. Hebu niwaambie, huyu ni mama ana kitu kizuri hapa juu. She can preach so well. Lakini maringo ni
Mengi.
huwezi ukamfikia huyu, huyu, huyu. Ndio ung'oke kutoka hapa umfikie hapa uguse hii kitu yake mzuri.
Utalia. Mama, nionyeshe vile unapikanga wali. Wewe wacha kusumbuanga mimi. Nilienda shule nikalipa karo.
Enda kosi. Zero.
Hapa hivi mama anasema kama sio mimi, hiyo kwaya imechagua fulani, hawakunichagua, haitaenda mahali.
Ishindwe.
Without me, without me, without me. Yani maringo, my friend. Hapa ndipo tumekolea. Hata huwezi kukaribia huyu mama, ana kitu kizuri, lakini huwezi mkaribia. Watoto wako walipita na ule wa kijana alipata ya nini? Yani unataka kuharibu mtoto wangu ukiniuliza mambo yake. Ana jambo nzuri, but I tell you katika jina la Yesu shetani ashindwe. Kwa sababu wamama wengi tuna mambo mazuri, lakini vile tunavyoringa hauwezi ukamfikia huyu mama haraka. Lakini Yesu anasema ya kwamba anatupenda hivyo tulivyo, maana anatuhitaji. Anasema ya kwamba huyu ni mwanamke kama Maria Magdalena, huyu ni mwanamke kama Susana, huyu ni mwanamke ambaye amejitolea kama Susana mkewe Kuza, ambaye amejitolea katika hali na mali afanye kazi ya Mungu. Anapendeka, ana maua mazuri, waweza ukamfikia, unaweza seme sana. Mama ambaye ameamua kumpenda Kristo ndani ya moyo wake. Na huyu mama ndiye Yesu anahitaji apate kumtumikia, kwa sababu mama huyu amejaza maringo. Roho Mtakatifu ana nafasi ya kuingia ndani ya moyo wake, na huyu mama amejaa miiba, Roho Mtakatifu alishahama kwake. Sasa Yesu anasema anakuhitaji wewe na mimi mpendwa. Tumetanga mbali, tumendungana, tumeringa, tumefanya mambo yote. Naomba utafakari maisha yako, tafakari maisha yako vile umeishi. Kuna mwanamke hapa Yesu anahitaji, mwanamke aliye na maua kila mahali, mwanamke wa kupendeka, mwanamke ambaye amejitolea kwa kazi ya Mungu. Mbingu inapomtazama inasema, hakika nina mtumishi wangu anayenipenda kwa kweli. Wapenzi wa Bwana, huyu ndiye mwanamke ambaye katika ile siku ya mwisho watu watakapovalishwa kofia, atavalishwa taji iliyo na nyota, maana amekwisha kufanyia Mungu kazi. Huyu ndiye mama ambaye Kristo angependa aweze kuwa mfano wetu, aweze kuwa mimi na wewe, kwa maana Kristo atatuondolea mengine ili tuweze kuishi naye siku ile ya mwisho. Nani anasema kama mimi kwa njia ya roho ya kuinua mkono, kweli nahitaji Kristo anivike maua mazuri.
Amina.
Naomba tusimame, naomba tusimame, naomba tusimame kwa hiyo mikono tumeinua. Naomba tusimame kwa hiyo mikono tumeinua. By a step, if you need some special prayers, just a step. Usije hapa mbele kabisa. Just a step of your feet. Mungu anaona. A step, a step, a step. Kuja kuja tu. A step. Just a step. Kristo anahitaji watu ambao atawapa baraka za pekee. Hebu na tuweze kuomba. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, tumekuwa katika maisha haya tukiwa tunafanya kazi pamoja nao, lakini mioyo yetu imejaa miiba na kujipenda. Baba, tukiwa kina mama tunahitaji uisho wa pekee ndani ya mioyo yetu. Kila mmoja amechukua hatua ya one step ahead. Hiyo ni hatua ya imani. Baba wa mbingu, tubariki, tutende mema, tuongoze ili tujue upendo ambao unatupenda nao, tuweze kujitoa kwa ajili ya kazi yako na kukupenda. Jina lako liinuliwe Bwana. Tusamehe dhambi zetu, kule tumekwaza watu, kule tumekwaza wa familia yetu, kule tumekwaza washiriki, kule tumekwaza wafanyikazi. Baba Mungu, unatujua na tunajijua vile tulivyo. Tunalia ndani ya mioyo yetu Mungu, tuhurumie Baba, tusamehe. Tuhurumie Yesu, tusamehe. Tuhurumie Baba katika huruma ya mbingu. Turejeshe tunda la Roho Mtakatifu ili Mungu tayarishe mioyo yetu ili tujitoe na kufanya kazi yako tukiwa tumejazwa furaha ya mbingu.
Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Kuanzia sasa Mungu, sisi ni viumbe vipya. Kwa njia ya Roho Mtakatifu tembea nasi na utubadilishe, na ni kupitia Yesu Kristo Mwokozi tumeomba.